Iringa University, former Tumaini University. Huko ndipo tulipokutana, mimi nikiwa certificate diploma 1, yeye akiwa diploma 2. Kwa mara ya kwanza ilikuwa kwenye concert ya Welcome Fest year, kuna wasanii walikuja, kuna concert, kuna mziki. Kwa hiyo hapo ndo mara ya kwanza pengine mimi kumuona, lakini yeye si mara ya kwanza kuniona.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ile Welcome Fest ya ile. Container la kwanza limeshuka, container jipya.
Container jipya.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa kwenye hilo container jipya hilo.
Mimi nilianza pale certificate, kwa hiyo pale ulikuwa kama ni mwaka wangu wa pili diploma 1.
Basi kwenda kwenye tamasha ile, mziki ukapigwa ukapigwa ukapigwa, kushtuka wakili msomi huyo hapa. Yote kwa yote tunafurahi sana tuko nanyi hapa na mmetuheshimisha sana. Basi shemeji, na hapo kuna kakitu kidogo ambako mke wako mtarajiwa amekashika. Inawezekana ni kwa sababu anatamani sana siku ya leo isifutike machoni mwako, kichwani mwako uendelee kuikumbuka utakapokuwa unakatazama haka kakitu. Msikilize tena.
Nina kidogo sana lakini kina maana kubwa sana. Kwanza nina wallet. Kibinadamu na kwa macho ya kawaida unaweza kuona kama ni wallet, lakini hii inakupa kama kufungua mfumo wa kipato chako, upatikanaji wako wa hela na kila kitu yani katika kukuza familia yetu kiuchumi. Ninaombea na kukupa wallet hii isijae Tanzanian shillings tu, ziingie kila aina ya pesa, ziingie randi, ziingie euro, ziingie dirham, iingie kila aina ya pesa, dola.
Dola.
Ehe. Lakini pia usipungukiwe. Mume wangu mtarajiwa ni mtoaji sana. Sasa anapotoa kwenye waleti hii kusaidia mtu mwingine au mtu mwingine mwenye uhitaji au aliyepungukiwa, yeye kikaongezeke maradufu.
Amen.
Amen.
Makofi mengi kwa zawadi ya kwanza hiyo. Basi mkabidhi vizuri tupate na picha.
Wewepo unaniwezea mie, wewepo unanipatia, wewepo naonaga wenishepu moja moja wakidondosha, ila siwatamani mie.
MC Kato Kisha baby.